Ndugu zangu, serikali katika miaka mitano imeimarisha ipasavyo haki na wajibu wa vyombo vya habari na kuhakikisha vinatoa haki na kuthamini katika swala la haki katika mambo ya habari. Serikali haichukii wanaotupa changamoto na kukosoa kwa staa. Kitakwimu, tumeruhusu vyombo vingi sana vya habari katika kipindi hiki kuliko wakati wowote tangu tupate uhuru. Mwaka 2015 kulikuwa na vituo vya redio 106. Vilikuwa 106 tu katika nchi nzima. Lakini hadi mwezi Februari mwaka 2021 tuna vituo vya redio sasa 193. Mwaka 2015 kulikuwa na televisheni 25. Ninapozungumza sasa hivi mwaka 2021 kuna vituo vya televisheni 46. Lakini pia hata redio za mitandaoni, serikali imeshasajili redio 23 na televisheni 440 za mtandaoni kutoka sifuri mwaka 2015. Magazeti na majarida, tangu mwaka 2016 sheria ya huduma za habari ilipopitishwa, serikali imetoa leseni za magazeti ya kila siku, ya kila wiki na ya mwezi yanayofikia 247. Rekodi hii inaifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zenye vyombo vingi vya habari katika Afrika na duniani. Wanahabari oye! Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa wanahabari wote na Watanzania. Vyombo tunavihitaji, habari tunazihitaji sana, lakini tutangulize sana uzalendo. Uzalendo ni kitu muhimu sana. Uzalendo, lakini pia kitu muhimu kingine ni haki ya yule anayeandikiwa habari. Pamekuwa na habari nyingi za uzushi zinatolewa, mara fulani kafa, fulani kafa, nani kafa, vigogo wafa, vigogo wapuputika. Ni mambo ya ajabu. Tumefikia sisi Watanzania tunaombeana kufa. Ni upendo wa ajabu. Lakini pia katika taarifa ambazo taifa letu linachafuliwa, unakuta watu kabisa bila kujali nao wanashabikia. Uzalendo umepungua. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania na wanahabari wote, tutangulize uzalendo wa nchi yetu. Hapatatokea mtu atakayeijenga taifa letu. Yako mataifa ambayo yanatokea ya ajabu sana katika maeneo yao, lakini huwezi ukayasikia yameandikwa au kuwekwa kwenye mitandao. Sasa sisi tumekuwa wepesi kwa sababu ya uhuru huu. Kila kitu, hata kile ambacho hakifai, kinaandikwa. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania wote, na hili si kwa waandishi wa habari tu, kwa sababu wanaoposti kwenye mitandao wengine wala sio waandishi wa habari. Niwaombe tutangulize masilahi ya taifa letu kwanza. Tutangulize uzalendo wa taifa hili. Wajenga nchi ni sisi wenyewe na wabomoa nchi ni sisi wenyewe.